Yes, bana, it is another beautiful day hii hapa 9 mwezi Mei 2019, nikiwa na maana kwamba tarehe 9 ya mwezi wa 5 2019, kwa mara nyingine tena tunakutana ndani ya chaneli yetu pendwa kabisa. Yes, asante sana kwa wewe ambaye umekichagua kituo hiki kwa miongoni kati ya kituo bora kabisa ambacho kinakuwa kinakupa update tofauti tofauti ambazo zinajitokeza ndani ya Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Unachungulia kwa mara ya kwanza kabisa, alafu bado haujawa miongoni kati ya watu ambao tumeshabonyeza neno ambalo limeandikwa subscribe, so muda ndio hapa fanya kubonyeza hili neno, then inatokea alama ya kengele na pia unaibonyeza. Ukifanya hivyo sasa, all notification kwa kila update ambazo zinajitokeza ndani ya Bongo Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania zinakuwa ni halali yako kwa uzuri kabisa. Yes, vile vile ni ruksa kushare kwa ndugu jamaa na marafiki ambao unaishi na wao pia wawe ni miongoni tu kati ya watu ambao watakuwa wanapata habari zetu tofauti punde ambapo sisi tunakuwa tunaziweka ndani ya chaneli yako pendwa kabisa. Pointi msingi waambia bonyeze neno ambalo limeandikwa subscribe kwa rangi nyekundu, and then atokea alama ya kengele nao pia wanaibonyeza. Kufanya hivyo sasa, yani all notification kwa kila update ambazo zinajitokeza Bongo Tanzania na nje mipaka ya Tanzania zinakuwa ni halali yao kwa uzuri kabisa. White oi, one more time, 9 ya mwezi wa 5 hii hapa 2019, niko na story ambayo kwa namna moja ama kwa namna nyingine inaweza ikakushangaza. Right? Yes, niko na story ambayo kama wewe ni miongoni kati ya mtu ambao umekuwa ukitembea sana kwenye miji tofauti tofauti, ama Tanzania tu, kama umeizunguka Tanzania, unajua hata Tanzania nao pia na maajabu yake, right? Moja kati ya nchi ambayo imekuwa na maajabu yake, naweza kusema hivyo, kwa namna moja ama kwa namna nyingine. Unafahamu kwamba kuna sehemu kuna mto ambao unatoa maji ya moto, right? Yes, achilia tuna ule msitu wa Amazon, ambapo ndani ya msitu wa Amazon kuna mto ambao unatoa maji ya moto. So unaweza ukaweka hata mkono ukiwa mvua. Yes, najaribu kuwaza kusema hivyo kwa sababu hata Tanzania pia kuna sehemu ambapo kuna mto ambao unatoa maji ya moto sana, kwamba mtu unaweza ukayayusha na kuiva kwa uzuri kabisa, sio unaacha bahari. Right? Leo niko na jambo moja ambalo naweza kusema kwa namna moja ama kwa namna nyingine, kama wewe ni mtembeaji wa aina tofauti tofauti, of course ile ajabu unaweza ukawa umeshakutana nalo, ukiachilia tu mbali kuliona kwa macho yako mawili, unaweza hata ukawa umeshakutana nalo, kumbana nalo katika vitabu mbalimbali ambavyo wewe umekuwa ukisoma, vile vitabu vya kihistoria, sio vitabu vya biology. Najaribu kuwaza tu jasi, moja kati ya kitu ambacho nakizungumza ni kutokana na mto ambao umekuwa ukitoa maji yenye rangi nyekundu. Hivi ulishawahi kufikiria ama kuwaza ama kukutana na hicho kitu kwamba mto unakuta unatoa maji yenye rangi nyekundu, right? So kuna mto ambao sasa unatoa maji yenye rangi nyekundu. Mto huo unapatikana wapi? Mto huo unapatikana nchi za wenzetu, tunazungumzia Peru kule. Yes, ni mto ambao umekuwa ukitoa maji yenye rangi nyekundu. So nilikuwa tu kufuatilia na kufahamu sababu ambazo zinapelekea sasa mto huo kutoa maji yenye rangi nyekundu. Na unaambiwa kwamba mto huo mvua ambapo zinakuwa zinazidi kunyesha, ndipo maji yenye rangi nyekundu yanazidi kutiririka katika mto huo. Lakini pia mvua zikiwa zinanyesha, basi maji hayo huwa yanatoka yenye rangi yenye udongo wekundu, kutokana na pia ule kwamba nchi hiyo udongo wake ni mwekundu sana. So ndio maana inapelekea sasa mto huo kutiririsha maji yenye rangi nyekundu. Yaani hii nikiwa na maana kwamba asilia ya ule udongo wa nchi hiyo. Lakini nikawa najaribu kuwaza tu, hata Kigoma si rangi yake ni nyekundu, kwa nini lile ziwa Tanganyika, kwa nini siwe na maji yenye rangi nyekundu? Najaribu kuwaza tu kutokana na hizi sababu ambazo nimepewa ni kwamba mto huo ambao unapatikana Peru ni kwamba nchi hiyo udongo wake ni wenye rangi nyekundu sana. So watu mvua ambapo zinakuwa zinazidi kunyesha, ndipo mto huo sasa unakuwa unatiririsha maji yenye rangi nyekundu zaidi, tofauti na pale mvua zisipokuwa zinanyesha, basi mto huo unatiririsha maji yenye rangi yenye ule udongo. Unajua zile kama ulishabahatika kuona tope tope linapokuwa, so ndio inakuwa mto huo unakuwa unatiririsha maji yenye rangi ya asili hiyo. Lakini pia mvua zikinyesha ndipo ambapo mto huo unatiririsha maji yenye rangi nyekundu kabisa. So nimekusogezea mto huo uweze kujionea na kutizama hata wewe mwenyewe kwa macho yako mawili kabisa, uone the way ambavyo unatiririsha maji yenye rangi nyekundu kabisa. Yes, kikubwa endelea kwa karibu kabisa na chaneli yako hii. Ni kipindi tu ambacho kitakuwa kinaendelea na ambacho Maajabu ajabu kama haya tutakwenda kusogezea tu ndani ya chaneli yako pendwa kabisa. Sio lazima utembee sana, unaweza ukakaa tu alafu sisi tutakwenda kusogezea, alafu pia ukawa ni miongoni kati ya mtu ambaye unalifahamu hilo kwa namna moja ama kwa namna nyingine. Hata ukikaa vijiweni au sehemu tu unapiga story, unaweza ukawa unapata la kusimulia kwamba bana, unajua nchi za wenzetu kule Peru kuna mto mmoja ambao unatiririsha maji yenye rangi nyekundu. Atakuuliza inakuwaje inatiririsha maji yenye rangi nyekundu? Na unajua sehemu ile ardhi yake ni ardhi yenye asili ya udongo mwekundu, unajua. So as mvua zinapokuwa zinazidi kunyesha kwa wingi, ndipo ambapo mto huo unatiririsha maji yenye rangi nyekundu. Lakini mvua zisiponyesha sasa, mto huo unatiririsha maji yenye rangi ya tope tope, yani ardhi yake inakuwa na rangi nyekundu. So as mvua zisiponyesha, basi maji yanatoka yenye rangi ya tope tope na sio wekundu kama vile ambavyo mvua zitakapokuwa zinanyesha. Right? Yes, bwana, wacha nikuache utizame hiyo clip video ambao kwa namna moja ama kwa namna nyingine nimeamua nikusogezee tu, kwa sababu wewe ni miongoni kati ya mtu ambaye nahitaji unapata kwenye vitu vingi vizuri ambavyo kwa namna moja ama kwa namna nyingine huwezi kupata mahala kokote kule. Right?